Not many
Msiwe waalimu wengi,
masters, knowing that we shall receive greater condemnation.
mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
This verse says,
Mstari unasema
not many of you should become teachers,
si wengi wenu wanastahili kuwa walimu,
my fellow believers, because you know that we who teach,
ndugu zangu, kwa maana mnajua wale ambao tunafunza
we will be judged more strictly.
tutapata hukumu zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Anyone who received Jesus
Kila mmoja aliyempokea Yesu
and you admire serving the Lord,
na unatamani kumtumikia Bwana, Biblia inasema
the Bible says that we should be cautioned
kwamba tunastahili kutahadharishwa
that those who want to become teachers,
kwamba wale wanataka kuwa walimu mnastahili kujua
you should know that you will be judged strictly.
kwamba mtapata hukumu kubwa.
When we get to the Lord,
Tunapofika kwa Bwana
we shall never be judged as non-believers.
hatutahukumiwa kama wasioamini,
We shall never be judged as other people,
hatutahukumiwa kama watu wale wengine,
but we shall be judged strictly,
lakini tutahukumiwa zaidi
and we shall receive restrict stripes.
na tutapata mapigo mengi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For this reason, we must avoid some situations and some environments that bring a lot of condemnation in the body of Christ.
Kwa sababu hili lazima tuepukane na hali zingine ambazo zinachafua mwili wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
There are some environments that will contaminate you as a believer,
Kuna mazingira mengine ambayo itakuchafua wewe kama Mkristo
and you will make no change.
na hautaweza kumbadilisha.
Hallelujah.
Haleluya.
You should have a change as a believer.
Lazima ukuwe na mabadiliko kama muaminio.
You should be different from the world.
Unastahili kuwa tofauti na ulimwengu.
If you received Jesus,
Kama ulimpokea Yesu Kristo,
you received a change in your life.
ulipokea mabadiliko katika maisha yako.
But if you remain the same as the world,
Lakini ukibakia kama ulimwengu,
then you never received Jesus as change in your life.
basi hukumpokea Yesu kama mabadiliko katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
If you received him,
Kama ulimpokea,
he gave you power to be his children.
alikupa uwezo wa kufanyika mwana wake.
So you are different from the world.
Kwa hivyo wewe ni tofauti na ulimwengu.
You are different from the witches.
Wewe ni tofauti na mchawi.
You are different from the prostitute.
Wewe ni tofauti na kahaba.
This is why you received Jesus, that you may become different.
Hiyo ndio maana ulimpokea Yesu Kristo ili ukaweza kufanyika tofauti.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can be holy
Unaweza kuwa mtakatifu
of taking care of the environment
kwa kutunza mazingira ambayo inakuzunguka.
which is around you. There is this man in the Bible called Lot.
Kuna huyo mtu katika Biblia anaitwa Lutu.
He was hanging around Abraham,
Alikuwa akikaa karibu na Abrahamu,
and everything within Lot was okay.
na kila kitu kilichokuwa karibu na Lutu kilikuwa sawa,
Until one day he left Abraham
mpaka siku moja alipotengana na Abrahamu
and he said, I will go to Sodom.
na akasema nitaenda Sodoma.
By the time he was leaving Sodom,
Kwa wakati alikuwa akitoka pale Sodoma,
the Bible says Abraham told Lot,
Biblia inasema Abrahamu alimwambia Lutu,
choose from any part you want to go.
chagua mahali unataka kuenda.
You go to south, I go to north.
Ukienda mashariki naenda magharibi.
And because Lot was blessed,
Na kwa maana Lutu alikuwa amebarikiwa.
do you know why Lot was blessed?
Je, unajua kwa nini Lutu alikuwa amebarikiwa?
Because he was hanging around a blessed man called Abraham.
Kwa maana alikuwa anakaa karibu na mtu aliyebarikiwa kwa jina Abrahamu.
Hallelujah. There are people, when you hang around them,
Kuna watu ambao ukikaa karibu na wao unabarikiwa.
you just get blessed. There are other people, when you hang around them,
Kuna watu wengine Ukikaa karibu na wao,
everything around you paralyzes.
kila kitu ambacho kiko karibu na wewe kinaharibika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is very important to know who you bring into your inner circle.
Ni ya muhimu sana kujua ni nani unaleta karibu na wewe.
It is very important to know
Ni ya muhimu sana kujua
who you bring to your house.
ni nani unaleta kwa nyumba yako.
There is that friend.
Kuna huyo rafiki
You brought them to your house.
ulimleta kwa nyumba yako, na baada ya kuenda
And after they left, you began to cry.
ukaanza kulia.
A lot of every kind of a cry we have around,
Kila kilio ambacho tuko nacho
most of the cry is brought by people.
nyingi zinaletwa na watu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You see the tears you have been crying every time.
Unaona machozi ambayo umekuwa ukilia kila wakati,
Maybe a brother who visited you,
labda ndugu aliyekutembelea
you told them everything about you.
uliwaambia kila kitu kukuhusu,
Is why you have tears today.
ndio maana unalia leo.
Some marriages break down
Ndoa zingine zinavunjika
because of the people we bring into our inner circle.
kwa sababu ya watu ambao tunaleta karibu nasi.
We become destabilized
Tunaharibika ama tunavunjwa
because of the people we bring around us.
kwa sababu ya watu tunaleta karibu na sisi.
And from today, as we will be teaching ourselves, you will know who to bring to your place
Na kuanzia leo tunapoendelea kujifunza, utajua ni nani unastahili kuleta kwako
and who you are supposed to chase
na ni nani unastahili kufukuza kutoka karibu na wewe.
from your inner circle. Hallelujah.
Haleluya.
Lot was blessed.
Lutu alikuwa amebarikiwa
And he told Abraham, I choose to go to Sodom.
na akamwambia Abrahamu, nimechagua kwenda Sodoma.
The Bible says Lot had servants.
Biblia inasema kwamba Lutu alikuwa na wafanyikazi, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo.
He had cattle. He had sheep. Hallelujah.
Haleluya.
And when he left to Sodom,
Na wakati alipoenda Sodoma,
by the time the angels were coming for him,
wakati malaika walipokuwa wanakuja kwake,
he came out from Sodom with his children.
alitoka Sodoma na watoto wake tu.
There is no cattle mentioned, no sheep mentioned,
Hakuna ng'ombe, hakuna kondoo zimetajwa,
because the people he was associated with.
kwa maana ya watu walikuwa wakishiriki na wao.
Hallelujah.
Haleluya.
Abraham was associated with Terah, his father.
Abrahamu aliunganishwa na Tera baba yake,
And God never spoke to Abraham.
na Mungu hakunena na Abrahamu.
When Terah died, God appeared again to Abraham.
Wakati Tera alipokufa, Mungu akamtokea Abrahamu mara tena.
He was hanging around with Lot
Alikuwa akikaa na Lutu
until Lot left.
mpaka Lutu alipoondoka,
God started speaking again to Abraham.
Mungu akaanza kunena na Abrahamu mara tena.
There are some people you need to leave them.
Kuna watu unahitaji kuachana na wao,
You need to disassociate yourself with them
unahitaji kujitenganisha na wao
for you to become what the Lord wants you to become.
ili ukaweze kufanyika kile Mungu anataka.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. I want us to read the Bible in the book of Psalm.
Taka tusome Biblia kitabu cha Zaburi.
Psalm 1 verse 1.
Zaburi 1:1.
We hear what the Bible says.
Tusikie vile Biblia inasema.
The Bible is discouraging you.
Biblia inakuvunja moyo.
Is discouraging you. Inakutia changamoto.
Yaani inakushawishi
Amen. That there are some people
kana kwamba kuna watu
you are not supposed to associate with them.
ambao hustahili kukaa na wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Psalm 1:1.
Zaburi 1:1.
Blessed is the one
Heri mtu yule
who does not walk in the step with the wicked
asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
and stand in the way that sinners take,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
or sit in the company of the mockers.
wala hakuketi barazani pa wenye mizaa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to start with the wicked,
Nataka kuanza na wale waovu
or we can call them Ungodly.
ambao tunaweza waita watu wasiomjua Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody who are ungodly,
Mtu ambaye amjui Mungu,
who doesn't respect or honor God,
ambaye hamuheshimu Mungu,
never walk with them.
usiwahi tembea na wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you know we are believers?
Sisi ni waaminio
And our best friends are the ungodly.
na marafiki wetu ni watu wasiomjua Mungu,
Praise the Lord. The people who like doing sin all over.
watu ambao wanapenda kutenda dhambi kila wakati.
Our best friends, those we are associated with,
Hao ndio watu tunatajwa na wao,
are the greatest smokers,
ni wale watu wanaofuta zaidi,
are the greatest chewers of miraa.
ni watu wanaotafuna muguka.
As a believer, the Bible says, do not be associated
Kama mwaminio, Biblia inasema usitajwe pamoja na yeye mtu asiyemjua Mungu.
with the ungodly. It doesn't matter whether you want to change them.
Haijalishi kama unataka kuwabadilisha,
Can you preach to them and leave?
waumbilie na uende.
The Bible says, do not walk in the step with the wicked.
Biblia inasema usitembee pamoja na wasio haki.
You are born again.
Wewe umeokoka,
What are you doing in the company of the wicked people?
basi unafanya nini katika ushirika wa watu waovu?
Anytime we see you,
Wakati wote tukikuona,
we don't see you with a brother.
hatukuoni na ndugu,
We don't see you seated with the brothers.
hatuoni umekaa na wandugu,
You are seated with the gospels.
umekaa na watu wa kusengenya,
People who don't honor and fear God.
watu ambao hawamheshimu Mungu.
Blessed is he who does not walk in the step with the wicked.
Heri ni mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Do you want to be blessed?
Je, unataka kubarikiwa?
Do you know why you are not blessed?
Je, unajua ni kwa nini hujabarikiwa?
Because you have been associated yourself
Kwa maana umejiunganisha na watu wasiomjua Mungu.
with the ungodly. Psalm 31:15.
Zaburi 31 mstari wa 15.
We hear what the Bible says.
Tusikie vile Biblia inasema.
Psalm 31:15.
Zaburi 31 mstari wa 15.
My times are in your hands.
Nyakati zangu zimo mikononi mwako,
Deliver me from the hands of my enemies, from those who pursue me.
uniponye na adui zangu na hao wanaonifuatia.
This is David talking,
Huyu ni Daudi anaongea
that the Lord to deliver him
kwamba Bwana akamkomboe
from the hand of the ungodly,
kutoka kwa mikono ya watu wasiomjua Mungu, wale wanaomfuatia.
those who pursue him. As a born-again Christian, never be associated,
Kama Mkristo, usiwahi tajwa,
never admire
usiwahi tamani
to be associated with the ungodly.
kusema pamoja na wasiomjua Mungu.
If you be associated with them,
Kama basi utaunganika na wao
in a year or 2 years' time,
kwa muda wa mwaka mmoja ama miaka mbili,
we will never hear a testimony of Jesus Christ.
hatutasikia ushuhuda wa Yesu Kristo.
Whatever we will receive, it is a testimony mocking the word of God.
Tutapokea ushuhuda wa kudharau Mungu, kwa sababu
Because you walk with the ungodly.
unatembea na watu wasiomjua Mungu.
Those who in their heart they are filled with wickedness.
Wale ndani ya mioyo yao wamejazwa na uovu,
They are never looking to do good.
hawatafuti kutenda wema.
Anything around them,
Kila kitu kinachowazunguka ni kiovu,
it is wicked. And they want to do evil
na wanataka kutenda maovu
all the days of their life.
nyakati zote za maisha yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you are here today
Kama uko hapa siku ya leo
and your best friends
na rafiki wako wa karibu ni watu waovu,
are the wicked people, can you from today
unaweza kuanzia leo
disassociate yourself from
kujitenganisha na wao, kujitenganisha na wao, na kama itawezekana usiwahi tembea na wao.
that company? And if possible, never walk with them. If it is only in Chama, you can go with them.
Kama ni kwa chama unaweza enda na wao, acha hiyo chama.
You leave it. You can make a chama with the brothers,
Unaweza kutengeneza chama na wandugu Na itakuwa vyema.
and it's going to be good. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 2, Proverbs 25:26.
Methali 25:26.
Proverbs 25:26.
Methali 25:26.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
A righteous man
Mwenye haki
falling down before the wicked
amwangukiapo mtu mbaya
is as a troubled fountain
ni kama chemichemi iliyochafuka na kisima kilichokanganywa.
and a corrupt spring. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you continue to be associated with them,
Ukiendelea kuunganishwa na wao watu waovu,
the wicked people, days to come, you are going to fall down.
siku zijazo utaanguka
And we will never call you a believer.
na tutakuita tena Mkristo.
Anytime we come to bring you back to the house of God,
Wakati wote tukikuja kurejesha ndani ya nyumba ya Bwana,
you will defend yourself with the scriptures.
utajitetea na maandiko
And you say, I'm waiting for the Lord.
na utasema mimi namngojea Bwana atanifufua, na Bwana
He will revive me. And the Lord will use the servants to bring revival to you.
atatumia watumishi kuleta ufufuo kwako.
So leave that company
Kwa hivyo achana na huo ushirika wa watu waovu.
of the ungodly. Point number 2.
Jambo la pili,
The people you are supposed to leave their company.
watu ambao unastahili kuacha,
An evildoer.
watu wanaotenda mabaya.
Psalm 1:1.
Zaburi 1:1,
An evildoer.
mtu anayetenda maovu.
He who stands not in the path of the sinners is the blessed person. Psalm 1:1. That is number 2. Blessed is he who stands not in the way of the sinners.
Heri ni yule asiyesimama katika njia ya wakosaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are never supposed to associate yourself
Au stahili kujiunganisha
with the evil doer.
na mtu anayetenda maovu.
Those people, whenever they wake up,
Wao watu wakati wanapoamka
they think about killing people.
wanafikiria kuua watu,
They think about doing sin.
wanafikiria kutenda dhambi,
There is nothing godly they think about.
hawafikirii jambo lolote la kiungu.
The Bible is discouraging you
Biblia inakushawishi
from associating with them.
wache kushirikiana na wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somewhere in Dubai,
Pale Dubai
people leave their shops open.
watu wanaacha duka zao zikiwa wazi,
Because that place, you only find the Muslims.
kwa maana mahali pale unapata tu Waislamu,
They cannot come to your shop and steal.
hawezi kuja kuiba kwa duka yako.
But here in Kenya, where we are many Christians,
Lakini hapa Kenya, mahali ambapo tumejaa Wakristo,
you want to lock your shop
unataka kufunga duka lako
with many padlocks as you can.
na kifuli nyingi unavyoweza.
Why?
Kwa nini?
Because those who are called Christians,
Kwa maana wale wanaoitwa Wakristo, haleluya,
hallelujah, those who are evildoers,
wale wanaotenda maovu
they can steal from you.
wanaweza wakakuimbia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, do not be associated
Biblia inasema usitajwe pamoja na wao na wanaotenda mabaya,
with the evildoer if you want to be blessed.
kama unataka kubarikiwa.
Do you know why you are not blessed?
Je, unajua kwa nini hujabarikiwa?
There are people around you who are evildoers.
Kuna watu ambao wako karibu na wewe wanatenda maovu,
They go out do evil.
wanatoka wanatenda maovu, wanarudi kwa nyumba yako.
They come to your house. You become an evildoer
Unafanyika mtenda maovu
for associating yourself with evildoers.
kwa kujiunganisha na watenda maovu.
If you see the police moving around
Ukiona askari akitembea
and your company is the company of the thieves,
na ushirika wako ni wawezi,
you will go together with them in the prison.
utaenda na wao jela.
It is not because you are a thief,
Si kwa sababu wewe ni mwizi,
but you are associated with the thieves.
lakini umejiunganisha na wezi.
Leave that company before it destroys your salvation.
Acha huo ushirika kabla uharibu wokovu wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Psalm 119, 115. Psalm 119, 115.
Zaburi 119.
We hear what the Bible says.
Zaburi 119, tusikie vile neno inasema.
Depart from me, you evildoers, for I will keep the commandments of my Lord.
Ondokeni kwangu niyashike maagizo yangu ya Mungu wangu. Enyi watenda mabaya, ondokeni kwangu niyashike maagizo ya Mungu wangu.
Hallelujah. You hear what the Bible is telling you.
Nasikia vile neno inakuambia.
Tell the evildoers
Ambia wao watenda mabaya wakuondokee.
to leave you. Even if they are your financiers.
Hata kama wao ndio wanakudhamini,
If they are the people paying your bills.
kama wao ndio wanakulipia gharama yako.
Psalm 119, 115 says,
Zaburi 119 115
depart from me,
inasema, enyi watenda mabaya ondokeni kwangu,
that I may keep the commandments of my God.
niyashike maagizo ya Mungu wangu.
You will not keep the commandments
Hautaweka maagizo ya Mungu
if the evildoers hang around you.
kama watenda mabaya wamekuzunguka.
Tell them to depart, that you may keep the commandment of God.
Waambie waondoke ili ukaweze kuyashika maagizo ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we get to heaven,
Tutakapofika mbinguni
there is a seat, a throne of God, where we shall stand.
kuna kiti, kiti cha Mungu, mahali tutasimama,
Where the world will stand
mahali ulimwengu utasimama,
is not where we shall stand.
sio mahali tutasimama.
The world will stand
Ulimwengu utasimama
before the great white throne.
mbele ya kiti
The white throne.
cheupe.
Hallelujah.
Amen.
And the church will stand before the judgment seat,
Na kanisa watasimama mbele ya kiti cha hukumu,
where your work will be tested.
ambapo matendo yako yatahesabiwa.
Leave the evildoers today
Achana na watenda mabaya leo kama unataka kubarikiwa.
if you want to be blessed. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The message may not be good for you,
Ujumbe huu unaweza kuwa ukufurahishi,
but this is what's going to help you
lakini hii ndio itakusaidia kama muuminio.
as a believer. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You struggle to get miracles
Unang'ang'ana kupata miujiza
because you struggle to get deeper
kwa maana unang'ang'ana kuingia ndani
in the relationship with God.
katika ushirika wako na Mungu.
Whenever you try to get deeper to the relationship with God,
Wakati unapojaribu kuingia ndani katika ushirika wako na Mungu,
the evildoers tell you no.
basi watenda mabaya wanakuambia hapana,
Come, let us sin together, and on the Sunday you will go
kuja tukae na wewe, na Jumapili utaenda kanisani na utubu dhambi zako.
and repent your sin. That is what evildoers tell people.
Hivyo ndio watenda mabaya huambia watu.
They are ready to sin
Wako tayari kutenda dhambi
and they're ready to come back and repent
na wako tayari kutubu kila siku.
every day. Never be associated with those people.
Usiwahi unganishwa na wao.
If you want to grow spiritual,
Kama unataka kukua kiroho,
disassociate yourself from the evildoer.
basi jitenganishe na watenda mabaya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You should know
Unastahili kujua
that the hell
kwamba Jehanamu
has only an entrance
iko tu na mlango wa kuingilia na hakuna mlango wa kutoka.
and there is no exit. So leave those people, the evildoers.
Kwa hivyo achana na hao watenda mabaya.
The man of God, Billy Graham, said
Mtumishi wa Mungu akasema
that he received Jesus
kwamba alimpokea Yesu Kristo
when he had a preacher
wakati alisikia muhubiri
preaching how hell is full of fire.
akihubiri vile Jehanamu imejaa moto.
The way he had a preacher preaching about hell,
Vile alisikia muhubiri akihubiri kuhusu Jehanamu,
he decided to receive Jesus.
aliamua kumpokea Yesu.
You know, those people who hang around you,
Unajua wale watu wanaokuzunguka
they never changed.
Hawakubadilika.
Because when you gather together with them,
Kwa maana ukiunganika pamoja na wao,
you don't speak about Jesus.
hauongei kuhusu Yesu,
You speak about their evil doing.
unaongea kuhusu mabaya wanayotenda,
And you are there to accompany them.
na uko pale kushirikiana na wao.
As a believer,
Kama muuminio,
leave the evildoers.
achana na watenda mabaya, waumbilie
Preach to them where possible and leave them.
kama inawezekana, na uwaache, usishirikiane na wao.
Never be associated with them. Another day we were talking to one of our brother,
Jambo lingine tumekuwa tukinena kwa ndugu yetu na tukamuuliza, ndugu,
and we asked him, brother, why are you associated with the evildoers?
kwa nini unaunganika na watenda mabaya?
We find you seated with the people chewing miraa.
Tunakupata umekaa na watu wanaokula muguka,
You even accommodate them.
hata unakaa na wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he said, I want to win them.
Na akasema, ninataka kuwa win, yaani nataka kuwaleta upande wangu.
We asked him, we asked him, how many have you won?
Tukamuuliza, umejishindia wangapi?
He said, I'm still moving.
Akasema bado niko kwa process.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He said, I don't chew miraa.
Alisema mimi huwa sitafuni miraa, sifuti,
I don't smoke, but I welcome them to my shop.
lakini ninawakaribisha kwa ndugu yangu ili niwabadilishe.
That I'm going to change them. We told him, they're going to change you.
Tukamwambia watakubadilisha,
You're going to become the next smoker.
wewe ndio utakuwa mfutaji anayefuata.
Praise the Lord. So depart
Kwa hivyo jitenge kutoka kwa huo ushirika ya watenda maovu.
from that company of evildoers. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 3,
Jambo la tatu,
there is this man of God called Solomon.
kuna huyu mtu wa Mungu anayeitwa Sulemani.
Solomon was a great man.
Sulemani alikuwa mtu mkuu.
God talked to Solomon
Mungu alinena na Sulemani uso kwa uso.
face to face. He appeared to him 2 times.
Alimtokea mara mbili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Has God ever talked to you face to face?
Je, Mungu amewahi nena nawe uso kwa uso?
Maybe no.
Labda la.
But Solomon, God visited him.
Lakini Sulemani Mungu alimtembelea.
But you know what?
Lakini unajua nini?
When Solomon is dying,
Wakati Sulemani anakufa,
he died
alikufa
around the shrines of witch doctors.
kwa wanganga, karibu na madhabahu ya wanganga.
Why?
Kwa nini?
He married a lot of women
Alioa wanawake wengi
from every corner of the world.
kutoka pande zote za ulimwengu,
And they turned his heart
na wakabadilisha moyo wake kutoka kumtumainia Mungu,
from trusting the Lord, that he gonna trust their gods.
kwamba wakaanza kutumainia miungu yao.
Solomon, the wise man,
Sulemani, mtu aliyejawa na hekima, alikufa akitafuta msaada kwa madhabahu ya wanganga.
he died looking for help in the shrines of witch doctors. Why?
Kwa nini?
He associated himself with the evil doers.
Alijiunganisha na watu waovu.
Leave the evil doers.
Ondokea watenda mabaya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That you're going to be preserved of the Lord.
Ili ukaweze kutunzwa na Mungu,
That the gift of the Holy Spirit that is in you
ili kwamba Roho wa Mungu aliye ndani yako
can be preserved.
akaweze kukutunza.
Leave the evildoer.
Achana na watenda maovu.
If you have that company,
Kama uko na huo ushirika, acha leo na maisha yako yatabadilika.
leave it today, and your life gonna change. Psalm says,
Zaburi inasema, Zaburi 1:1
Psalm 1:1, it has said, blessed is he who
imesema heri ni mtu yule
doesn't walk
asiyekwenda
in the way of the sinners.
katika shauri la wasio haki,
He stands not in the path of the sinners.
wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi.
Point number 3,
Jambo la tatu,
depart from the scornful. Wenye mizaha.
uondoke katika Baraza la wenye mizaa.
Walk from the scornful.
Toka kwa wenye mizaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, there are people, we are born again, and we are associated with the scorners.
Unajua kuna watu tumeokoka na tunashiriki na watu wenye mizaa,
Those who mock God.
watu ambao wanadharau Mungu.
Where you work,
Mahali unafanya kazi, kuna watu
there are people who say they are born again,
ambao wanasema wameokoka
and the others are not born again.
na wengine hawajaokoka.
And any time you speak about God,
Na kila wakati ukinena kuhusu Mungu wanasema,
they say, which God is that?
Mungu mungani huyo?
Well, anytime you talk about your pastor,
Kila wakati ukinena kuhusu mchungaji wako,
you say our pastor is a good man.
ukisema mchungaji wetu ni mtu mzuri, wanasema mchungaji mgani?
They say, which pastor? And they give you a reason behind that.
Na wanakupea sababu,
They say, we know him very well.
wanakuambia tunamjua vyema zaidi.
Can you ask us who we know him?
Si tuulize sisi ambao tunamjua.
The Bible is discouraging you.
Biblia inakushawishi
Getting a company of scorners,
utoke kwenye baraza la wenye mizaa, ya wenye mizaa.
of the mockers. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They mock everything about God.
Wanafanya mzaha kuhusu kila kitu kuhusu Mungu
And they belittle men.
na wanashusha watu.
They don't see any man to be of any importance.
Hawaonangi mtu wa maana.
They belittle everybody.
Wanashusha kila mtu.
If we talk about our deacon,
Tukiongea kuhusu ndikoni wetu
before some people,
mbele ya watu wengine,
they will say we knew him before,
watasema tulimjua kitambo sana, vile alikuwa,
how he was, and you cannot tell us about him.
na huwezi ukatuambia kuhusu yeye.
If you hear them talk like that,
Ukisikia wakisema hivyo, ondoka kwa huo mkutano.
just leave that meeting. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you hear them talk like that,
Ukisikia wakiongea hivyo, toka kwa huo ushirika,
leave that company. Because the next person to be belittled,
kwa sababu mtu atakayeshushwa tena ni wewe,
it is you. Because they are mockers.
kwa maana wao ni wenye mizaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you want to begin anything to be successful,
Kama unataka kuanza kitu kifaulu, wataanza kukushusha.
they will start mocking you. This is the danger of hanging around mockers.
Hii ndio hatari ya kukaa karibu na wenye mizaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They even mock the church.
Wanafanyia kanisa mzaa pia.
They are believers and they mock the church.
Ni waaminio, ni Wakristo, lakini wanadharau kanisa.
They say, I can't go to that church.
Nasema siwezi enda hiyo kanisa.
The church built by irons alone.
Hiyo kanisa imejengwa na mabati.
I cannot go there.
Siwezi enda mahali pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even never be associated
Hata usiwahi
with any person mocking whatever you value.
kushirikiana na mtu anadharau kile unadhamini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You value your pastor.
Unadhamini mchungaji wako, unadhamini kanisa lako,
You value your church. What are you doing with them, those who belittle the church?
basi unafanya nini na wale wanaodharau kanisa?
You value your parents.
Unadhamini wazazi wako.
Anyone that belittles your parents,
Mtu yeyote anayeshusha mzazi wako, akuwe ni mjomba wako, akuwe ni mama yako,
be your uncle, be your mother, be whoever they will be,
yeyote yule, usishirikiane na yeye.
never be associated with them. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
One time, I was walking with my uncle,
Wakati mmoja nilikuwa nikitembea na mjomba wangu, akaniambia,
and he told me, do you know your father, your father, your father, your father?
je, unajua baba yako bla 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 bla?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
From that day, the relationship
Kuanzia siku ile ushirika, urafiki
is weak.
haina nguvu tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Anybody that belittles
Mtu yeyote anayedharau kile unachodhamini si wa muhimu kwako.
whatever you value, they are not important to you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because whatever you celebrate,
Kwa maana kile unachosherehekea unafanyika.
you become. Amen.
Amen.
Mockers
Wenye mizaa
should never be in your company.
hawastahili kuwa katika ushirika wako.
Never be a friend
Usiwahi kuwa rafiki
of a person who mocks whatever you value.
wa mtu anayedharau kile unachodhamini.
The Bible says, after you avoid
Biblia inasema baada ya kujitenga
the ungodly,
watu wasiomjua Mungu, watenda maovu na wenye mizaa.
evildoers, and the scorners. Verse 2, Psalm 1:2.
Mstari wa pili, Zaburi 1 mstari wa pili.
The Bible says,
Biblia inasema,
go to verse 3.
enda mstari wa 3.
You shall be
Naye atakuwa
like a tree planted by the rivers
kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
that brings forth its fruit,
uzao matunda yake kwa majira yake,
whose leaf shall not wither.
wala jani lake halitanyauka,
And whatever you do
na kila alitendalo litafanikiwa.
shall prosper. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Have you now got the concept why you don't prosper?
Je, sasa umepata ni kwa nini hauendelei?
Because you associate yourself with an evildoer,
Kwa sababu umejishirikiana na watenda maovu, mwenye mzaa
a scorner, and ungodly people.
na mtu asiye haki.
Therefore,
Kwa hivyo
you will be like a tree
utakuwa kama mti
planted in the wilderness,
uliopandwa kwenye jangwa
and there is no fruit
na hakuna matunda
coming out of you.
kutoka kwako.
But if you go far from the ungodly
Lakini kama utajitenga na watenda maovu na wanaotenda uovu na wenye mizaa,
and the wicked and the mockers, you shall be like a tree planted by the waters,
utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji,
and your fruit will come in the season.
na uzao wa matunda yako utakuwa wa majira yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And whatever you will do from this day,
Na chochote utakachofanya kuanzia leo
you shall prosper.
kitafanikiwa.
So never read that verse 3
Kwa hivyo usiwahi soma huo mstari wa 3
if you are associated with those people,
kama basi unakaa na hao watu,
because you will not prosper and you will not give a fruit, because a mocker,
kwa maana hutafanikiwa na hautazaa matunda. Kwa maana mwenye mzaa na mtenda maovu na mtu asiye haki
an evildoer, and ungodly are around your environment.
wanakuzunguka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So leave those people
Kwa hivyo ondoka katikati yao
if you want to be great.
kama unataka kuwa mkuu.
In the book of 2 Kings 2:22,
Wafalme wa Pili 2:22.
you see what mockers
Utaona vile wenye mizaa wanapitia.
go through. 2 Kings 2:22.
Wafalme wa Pili kifungu cha pili mstari wa 22.
Let us read verse 24.
Soma mstari wa 24.
Go back to 23. The Bible says,
23 Biblia inasema hivi.
Then he went up from there to Bethel.
Akakwea kutoka huko mpaka Betheli.
As he was going up the road,
Naye alipokuwa akienda njiani,
some youths came from the city, mocked him,
wakatokea vijana katika mji wakamfanyizia mzaa.
and said, Go up, you bald head, go up, you bald head.
Wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When the man of God Elisha met these boys,
Wakati Elisha alikutana na hao vijana wenye mizaa.
the mockers. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are talking about the mockers.
Tunaongea kuhusu wenye mizaa.
Are you a mocker?
Je, wewe ni mwenye mzaa?
There is something that will beget you
Kuna kitu ambacho kitakufika
because you are a mocker.
kwa sababu wewe ni mwenye mzaa.
Mockers mock everything.
Wenye mizaa hufanyia mzaa kila kitu.
You sing here, they say you don't know how to sing.
Unaimba hapa, wanasema anaimba kama punda.
You preach, they say you know nothing.
Ukihubiri wanasema hajui kuhubiri.
You start a business, they mock your business.
Unaanza biashara, wanadharau biashara yako.
The Bible says when the young man mocked Elisha,
Biblia inasema wakati wa vijana walidharau Elisha.
verse 24 says, so he turned around and looked at them
Mstari wa 24 unasema akatazama nyuma akawaona,
and pronounced a curse on them in the name of the Lord.
akawalaani kwa jina la Bwana.
Two female bears came out of the woods
Wakatoka ndugu wawili wa kike mwituni,
and mauled 42 of the youths.
wakalalua vijana 42 miongoni mwao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you see what mockery can do?
Je, unaona vile kile mzaa unaweza kuleta?
If we mock or be associated with the mockers,
Kama tunadharau ama tutajwe na wenye mizaa, basi tutaharibiwa.
we're going to be destroyed. Our business is going to fall down.
Biashara zetu zitaanguka.
Even the marriages can be broke
Hata ndoa zinaweza vunjika,
because we are associated with the mockers.
kwa maana tunashirikiana na wenye mizaa.
You go marry, you take your wife to mockers.
Unaenda unaoa, unapeleka mke wako kwa wenye mizaa.
They say, what is this now?
Wanakuuliza hiki ni nini sasa?
What kind of a person is this?
Kii cha huyu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And after a few days,
Na baada ya siku kidogo
you see no importance of being around your family.
utaona hakutakuwa na haja ya kukaa na familia yako.
And the other day you come here crying,
Na sio siku nyingine utakuja hapa ukilia, ukituambia tukuombee.
telling us to pray for you. Why?
Kwa nini?
Mockers destroyed everything.
Wenye mizaa waliharibu kila kitu.
Nehemiah 2:19.
Nehemia 2.
2:19. The Bible says, but when Sanballat the Horonite, Tobiah the Ammonite official, and Geshem the Arab heard of it, they laughed at us and despised us and said, what is this thing that you are doing? Will you rebel against the king? Praise the Lord.
Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni, Tobia mtumishi wake, Mwamoni na Geshemu Mwarabu, walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi nyinyi juu ya mfalme?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, mockers,
Unajua wenye mizaa
they don't have a reason to mock.
hawana sababu ya kudharau.
It is in their blood.
Iko katika damu yao.
This man is building a wall
Huyu mtu anajenga ukuta na wanadharau.
and they are mocking. You know what they said?
Unajua walisema nini?
This wall, even when a fox,
Huu ukuta, hata
when they go on the wall,
mbweha wakitembea juu ya ukuta, huu ukuta itaanguka.
the walls will fall down. The words of mockers.
Maneno ya wenye mizaa.
They say, Brother Muhimi, you will go nowhere.
Wanasema, ndugu mwenu huendi mbali.
We know the kind of business you do.
Tunajua biashara unayofanya.
They mock you every day,
Wanakudharau kila siku
and you are around them.
na uko karibu na wao.
You just leave them.
Waondokee.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I will not finish about the people you must not be associated with,
Sitamalizia watu ambao unastahili kujitenga na wao,
because they are around 20.
kwa maana wako karibu 20.
But I will touch 3 more
Lakini nitanguza watatu zaidi ninapomalizia.
as I finish. Number 4,
Namba 4,
of a person you must not be associated with.
mtu ambaye hustahili kukaa karibu na yeye.
In the book of 1 Corinthians 5:11.
Wakorintho wa kwanza kifungu cha 5.
1 Corinthians 5:11.
Wakorintho wa kwanza kifungu cha 5 mstari wa 11.
The Bible says, but now I have written to you
Biblia inasema, lakini mambo yalivyo niliwaandikia
not to keep company
kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu
with anyone named a brother who is sexually immoral.
akiwa ni mzinzi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 4, it is about the sexually immoral.
Mtu wa nne ni mzinzi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, never be associated with those people.
Biblia inasema usiwahi shirikiana na mtu wa namna ile,
Because anytime you meet with them,
kwa maana kila wakati mkikutana
they are immoral.
wamejaa uovu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They only speak about sexual immorality.
Wanaongea tu kuhusu uzinzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Never be associated
Usiwahi unganika na wao, na watu wa namna ile,
with those kind of people, because they will destroy your line with God.
wataharibu maisha yako na Mungu.
You have to have a company
Unastahili kuwa na ushirika
of brothers whenever you meet.
na wandugu wakati wote mkikutana, mnasoma neno, mnatiana moyo,
You read verses, encourage one another, talk about prospering your business
mnaongea kuhusu kukua kwa biashara zenu
and important things in this world.
na mambo muhimu katika maisha haya.
But sexual immoral people,
Lakini watu ambao ni wazinzi,
never sit around them.
usikae karibu na wao,
They will destroy everything around you.
wataharibu kila kitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 5,
Mtu wa tano,
the Bible says,
Biblia inasema
all covetous,
hao mwenye kutamani,
the greedy people,
watu wenye tamaa,
those who have a lot of greed,
wale watu ambao wamejaa tamaa,
they think everything others have,
wanafikiria kila kitu kinastahili kuwa chao,
it should be theirs. And they are not happy about your testimony.
na wafurahi ushuhuda wako.
The people with a lot of greed.
Watu ambao wamejaa tamaa, Biblia inasema
The Bible says, never keep that company
usiwahi shirikiana na wao, na watu wenye kutamani.
of a greedy person. When they see you with money,
Wakikuona na pesa
they say, we know.
wanasema tunajua, tunajua,
We know. And they don't want you to be with money.
na wataki ukuwe na pesa.
If they hear you are building a house,
Wakisikia unajenga nyumba
they say, he will not finish.
wanasema hawatamaliza,
I am the one who is supposed to have the house.
mimi ndio nastahili kuwa na hiyo nyumba.
Praise the Lord. Greedy people, when they live around you,
Watu wenye kutamani wakikaa karibu na wewe
they will become your enemies.
watakuwa adui zako,
Because whatever you have,
kwa maana kila chochote ulicho nacho
they think should be theirs.
wanafikiri inastahili kuwa yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Never be next to anyone who hates other people's progress.
Usiwahi kaa karibu na mtu mwenye hapendi maendeleo ya wengine.
Joyce Meyer says,
Joyce Meyer anasema
the quickest way to get things
njia rahisi ya kupata vitu
is by celebrating others.
ni kusherehekea wengine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If a brother has bought a new car,
Kama ndugu amenunua gari mpya,
don't say, I wish the car was mine.
usiseme natamani hiyo gari ingekuwa yangu.
Say, God has blessed him
Sema Bwana amembariki na atanibariki pia.
and he will bless me too. Celebrate a brother
Sherekea ndugu
and you will be celebrated.
na utasherekewa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Judas Iscariot says this.
Judasi Iskarioti anasema hivi,
When a woman came to Jesus
wakati mwanamke alikuja kwa Yesu
and he poured an ointment
na akamwagilia mafuta
on the feet of Jesus, she wiped the feet of Jesus.
miguuni pa Yesu, akapanguza miguu ya Yesu.
Judas says, what a waste.
Yudasi alisema, mmeharibu mafuta,
What a waste. Ni hasara.
ni hasara yaani.
Ni uharibifu wa aina gani? What a waste for the lady.
Ni uharibifu wa namna gani huu?
For the lady to anoint the feet of Jesus.
Kwa hiyo mwanamke kupaka mafuta miguu ya Yesu.
But John said,
Lakini Yohana akasema
it is not because he loved the poor,
si kwa maana alipenda masikini,
but because he loved to steal the money.
lakini kwa sababu alitamani kuiba hiyo pesa.
You know, Judas said,
Ndio Yudasi alisema hii ni kuharibu.
this is a waste. Why have we not sold the oil
Kwa Kwa nini hatukuuza hii mafuta
that we can use the money to cater for the poor?
ili tukaweza kutumia hiyo pesa kusaidia masikini?
It is not because he loved the poor,
Si kwa sababu alipenda masikini,
but he was greed. He had greed for money.
lakini alikuwa na tamaa ya pesa.
This is what the greed people talk about.
Hivi ndivyo watu wenye tamaa huongea.
They talk about having money in their pocket.
Wanaongea kuwa na pesa kwa mifuko yao
And they can give nothing.
na hawawezi peana kitu.
Greedy people,
Watu wenye tamaa